Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Baada kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia tena kuamka salama. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie tuwe ni wenye kuendelea kupata faida hizi kupitia YouTube yetu channel ya Sheikh Iddy Online TV. Tafadhali usisahau kusubscribe pamoja na kushare link hizi ili na wenzako pia wapate faida. Lakini pia usisahau kudondosha comment yako chini hapo, na pia usisahau kulike, kwa sababu ukifanya hivyo unanipa moyo na mimi wa kuendelea kutoa hizi darsa. Leo nitakueleza sala ambayo unatakiwa uiswali siku ya Ijumaa. Swala hii unatakiwa uiswali siku ya Ijumaa baina al-maghrib wal isha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man salla lailatul jumaa baina al-maghrib wal isha, mtu yoyote atakayeswali swala hii usiku wa kuamkia Ijumaa baina ya magharibi na isha, 12 rak'atin, akaswali rakaa 12, yani usiku wa Ijumaa, yani ile Ijumaa usiku wake ukaswali rakaa 12. Anasema yaqra'u fi kulli rak'atin fatihatal kitabu wa qul huwallahu ahad 10 marra, katika rakaa zako hizo 12 zote kila rakaa moja ukasoma alhamdu mara moja na qul huwallahu ahad mara 11, basi fakaannama abadallahu ta'ala 12 sanatan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuandikia thawabu sawa na mtu aliyefanya ibada miaka 12, siyama nahariha wa qiyama layaliha, sawa na mtu aliyesimama miaka 12 qiyamu laili, na sawa na mtu aliyefunga miaka 12. Siku ya Ijumaa baina ya magharibi na isha ukasali rakaa zako 12, katika kila rakaa moja ukasoma alhamdu mara moja na ukasoma qul huwallahu ahad mara 11, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuandikia thawabu sawa na mtu aliyefunga miaka 12, na atakuandikia thawabu sawa na mtu aliyesimama qiyamul laili miaka 12. Swala hii iswali baina magharibi na isha usiku wa Ijumaa rakaa 12. Kila rakaa mbili unatoa salamu unanuia tena. Kila rakaa mbili unatoa salamu unanuia tena mpaka zitimie rakaa 12. Rakaa zako zote 12 utasoma alhamdu mara moja na utasoma qul huwallahu ahad mara 11. Ukifanya hivyo basi Mwenyezi Mungu atakuandikia thawabu sawa na mtu aliyefunga miaka 12, na atakuandikia thawabu sawa na mtu aliyesimama qiyamul laili miaka 12. Swala hii utaiswali baina magharibi na isha pale. Ukimaliza kuswali swala magharibi tu utaswali swala hii rakaa 12. Nia utanuia nawaitu usalli rakaataini salatun yawmal jumaa lillahi ta'ala, Allahu akbar. Nawaitu usalli rakaataini salatun yawmal jumaa au salatun lailatul jumaa, zote mbili unaweza kufanya lillahi ta'ala. Unafunga swala yako, unasoma kila raka yako moja alhamdu mara moja na qul huwallahu ahadi mara 11 mpaka raka zako zote 12 zitimie. Tuombe Allah tufanye pesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.